Gioto area in Nakuru are concerned about impending health hazards following the recent trends of dumping garbage in residential areas. They are accusing Nakuru County government of turning a blind eye to the stenchy buildup of waste, which remains an eyesore to them. They demand the County Waste Management Department to ensure the 200-meter waste disposal rule from residential areas.
Harufu na zile ndege ziko huko juu ya mabati zinachafua mabati, alafu hiyo maji, mvua ikinyesha maji inaenda kwa tangi, na hiyo ndio watu wanatumia kukunywa pia na kufanya mambo yao ya kinyumbani na mapishi yote. Kuna diarrhea, kuna kipindupindu, kuna possibly cancer zinaweza chipuka, cancer tofauti tofauti za kimwili, sababu pia kuna hard metals hapa.
Niko na mtoto wa miezi 2 na leo ndio anamaliza miezi 2. Juzi nilimpeleka hospitali juu ya mambo ya hii environment, na jana pia jioni nilipoenda kulalamika kwa county, kurudi bado alikuwa na complications, nilipeleka hospitali nikamrudisha usiku, bado mpaka saa hii analala, hajielewi, kupumua ni shida. Na mimi nashangaa kama hii ni agenda zile nne serikali ya Mheshimiwa Uhuru anataka, sijui kama hii ndio moja.
The problem we have here is Gioto is very big. There's actually a hole there that is empty. But apparently, there are those people who've been given the contracts as private people to come and collect garbage. But the problem is they've decided now to bring all the garbage to this side. If you can look at it, these are houses. These are houses where we have children, parents who are living there. And actually, we visited one of the houses. It's full of insects, flies, they are everywhere. So I tend to believe as much as they're trying to tell us it's about encroachment, it's not. Like those houses, they've been there for quite a long time. So you can't come and tell us it's about encroachment, and yet you're coming all the way, leaving a lot of space down there for garbage and coming and bringing garbage next to the houses. This is also a health hazard. Like one of the people living here, he has a child, a 2-month-old baby.
Now, the County Assembly of